Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea katika darsa zetu mbalimbali, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutawaangalia wale mawifi na wale mawakwe, hata vile vile tutamwangalia na yule mwanamume. Leo utamkuta mwanamke ambaye ameolewa, baada ya kuolewa kwake ikawa hajapata mtoto, basi tayari mawifi midomo yao ishaanza kuchongoa, macho yao ashaanza kuyatoa, lawama zao ashaanza kuzitoa. Inafikia muda mpaka matusi wanaanza kuyatoa kumpelekea mwanamke ambaye aliyekuwa hazai. Tena mkwe ni mtu mzima, mtu mzima dawa, lakini yeye anakuwa mtu mzima ovyo, naye anakuwa kipaumbele kuweza kumlaumu mwanamke awa watu aliyozaliwa katika mifupa ya watu. Anaanza kumlaumu, wewe huzai, kazi yako kujaza choo hivi na hivi. Lakini biasabi shadid, mpaka mwanamume naye akiwa yeye ndiyo mume, naye anapeleka lawama kwa mkewe, eti huzai hivi na hivi, kazi yako kujaza choo, utaleta lini mtoto? Subhanallah. Haya masala nikwambie wewe wifi, nikwambie wewe mama mkwe, na nikwambie wewe mume ambaye usiyejitambua. Wewe ndio wa kwanza kulaumiwa mume. Ikiwa mkeo hazai, nyinyi mawifi mlaumuni huyu kaka yenu. Wewe mama mkwe mlaumu huyu mwanao mwanamume, kwa nini mwanao hawezi kuweka mbegu ili iweze kupatikana mazao? Allah anatuambia nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Kwa hiyo mume, wewe ndiyo mwenye kupanda katika shamba hilo. Ukishakupanda ndipo mche unapotoka. Sasa unategemea nini ikiwa wewe haujapanda? Unategemea kiote kitu gani? Mume jitambue, wifi jitambue. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala tubadilike, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatubadilisha kwa hayo. Tutaendelea katika klipu yetu inayofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq.